Kuna tatizo kubwa sana ambalo mimi ninaweza nikaita kwamba ni tatizo la kulipiza kisasi, na tatizo hili la kulipiza kisasi kwa kweli limetuathiri sana, limetuvurugia usalama wa nchi yetu, limetuuia watu wetu, limepora mali zetu, limeteketeza kwa moto nyumba zetu, limeangamiza na kuteketeza na kuharibu na kubomoa vijiji vyetu. Na kulipiza kisasi huku ninaweza nikasema kwamba ni lazima pande zote husika, pande zote hasimu ziweze kuketi chini ili tuweze kuzungumza. Wanyamulenge tunalia tukisema kwamba Wabembe wanatuonea, Wafuliru wanatuonea, Wanyindu wanatuonea, Wavira wanatuonea. Acha kwanza niseme kabila hizo nne kwa sababu ndizo kabila ambazo ni jirani wetu wa karibu, ndo makabila ambayo tunaishi pamoja, yani vijiji vimoja, miji mimoja, maeneo mamoja, yani sehemu moja. Na ukiangalia haya mateso ambayo Wabembe wanatutesa leo ni sawasawa na yale mateso ambayo nasi Wanyamulenge tuliwatesa Wabembe. Haya mateso ambayo Wafuliru wanatutesa leo ni sawasawa na yale mateso ambayo nasi Wanyamulenge tuliwatesa Wafuliru, tuliwatesa Wanyindu, tuliwatesa Wavira. Mwaka wa 1996, 97 mimi mwenyewe nilishuhudia vita ambavyo vilitokea vya kuangusha utawala wa hayati Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Wakati huo kulikuwa na nguvu upande wa Wanyamulenge, na Wanyamulenge wengi ambao walitumikishwa na Rwanda, kwa sababu Rwanda ndiyo ilivamia, Rwanda ndiyo iliuangusha utawala wa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Lakini kwa kutafuta mfuniko wa kufunika uasi huo, wa kufunika uovu huo, wa kufunika mauaji hayo, wa kufunika dhambi hizo, walitwika harakati hiyo, waliitwika jina la Kinyamulenge. Yani ilisemekana kwamba Wanyamulenge ndo wamevamia Zaire, Wanyamulenge ndo wameuangusha utawala wa hayati Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Inamaanisha yale yote yaliyofanyika wakati ule yalifanyika katika jina la kabila la Wanyamulenge, na hiyo inajulikana popote kwamba Wanyamulenge ndo walivamia. Vita hivi ambavyo vinaitwa kwa jina la Wanyamulenge, mimi mwenyewe nilishuhudia hivyo vita vikiwaua Wafuliru, vikiwaua Wabembe, vikiwaua Wanyindu, vikiwaua Wavira. Nilishuhudia ng'ombe za Wafuliru zikiporwa, nilishuhudia mali ya Wabembe yakiporwa, nilishuhudia mali ya Wanyindu na ng'ombe zao zikiporwa, nilishuhudia mali ya Wavira ikiporwa. Ikiporwa na nani? Na hawa ambao wanajiita Wanyamulenge, na hawa ambao walikuwa wanajiita Wanyamulenge wakati walivamia Kongo. Lakini Wafuliru na Wabembe na Wanyindu na Wavira, ndugu zetu ambao wanaelewa vizuri, wanaelewa na kufahamu na kujua kwamba hawakuwa hawa Wanyamulenge jirani zao ndo walifanya yale, bali wale waliotuvamia kijeshi ambao ni serikali ya Rwanda, ambao ni Wanyarwanda, ndo waliowafanyia Wabembe na Wafuliru haya yote, wakijitwika jina la Wanyamulenge. Wafuliru wengi wanajua hivyo, Wabembe wengi wanajua hivyo kwamba ilikuwa ni siasa ya Wanyarwanda. Wanyarwanda wale wale ambao walitupa nguvu mwaka wa 1996, 98, ndo hawa hawa Wanyarwanda ambao wamewapa Wamaimai nguvu, wamewapa Wafuliru, Wabembe, Wanyindu nguvu za kuweza kutupora ng'ombe zetu kama vile nasi tulivyowapora, za kuwaangamiza, za kuwaua, za kutuua, za kupora ng'ombe zetu, kuteketeza nyumba zetu, kufanya yote yale maovu yote ambayo tuliwafanyia Wabembe, Wafuliru na Wanyindu, yote yanageuka kuwa wao pia nao wanatulipa. Yaani inakuwa ni kama vile kulipiza kisasi. Ndo wakatupiga, ndo wakatufanya haya yote ambayo mnaona, mpaka wakafika kwa kiwango cha kumkamata Mnyamulenge, kumchinja, kumchoma na kumula nyama yake. Hivi vitendo vyote vilifanyika, tunaweza tukasema ya kwamba ni vitendo vibaya sana, na ukiangalia waliokuwa nyuma ya siasa hizo ni hawa hawa Wanyarwanda, kwa sababu wanarudi tena na kutumikisha vile vitendo ambavyo vimefanyiwa Wanyamulenge kama vile ngao ya kujikinga kutokana na hatua ambayo na adhabu ambazo wanaziadhibiwa na Umoja wa Mataifa. Ndio maana wanapenda sana moto wake ili wajitwike moto huo na kusema kwamba wamekuja kuuzima, lakini tunajua ya kwamba ni wale wale ambao wanaufanya. Sisi Wanyamulenge hatuwezi tukasema ya kwamba hatuna hatia mbele ya Wabembe, Wafuliru na Wanyindu, wakati kuna baadhi yetu na jina letu vilitumikishwa kwa kuweza kuwavuruga Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na Wavira. Na Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na Wavira nao wasiseme ya kwamba hawana hatia, yaani innocence, katika matatizo haya ambayo yanawakumba Wanyamulenge leo. Wako na mkono ndani. Kwa hivyo inamaanisha nini? Sisi sote hatuna mtakatifu. Sisi wote ni wenye makosa. Na makosa haya hayawezi yakaisha bila ya kuyatubia. Ni lazima tutubu, ni lazima tuyaungame. Kwa kuyaungama ni kuketi pamoja, Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Wavira, tuitane, tuketi pamoja, tuweze kukumbushana yaliyopita na tuweze kuombeana msamaha, tusameheane, na hapo tutakuwa tumeufungua ukurasa mwingine mpya ambao utakuwa ni tofauti na ule wa zamani, kwa sababu ule wa zamani tunajua unakotokea na kila wakati tunajua unakoishia. Wabembe, Wafuliru, Wanyindu na Wavira, baadhi yao wanaambiwa kwamba watafukuza Wanyamulenge wawatoe Kongo, huku hawa ambao wanadanganya hawa Wafuliru, Wabembe na Wanyindu ndo wanakuja kuambia Wanyamulenge kwamba watawasaidia wawape nguvu ili waweze kufukuza makabila haya kutoka maeneoni mwao. Na hili ni suala ambalo halitawezekana. Unaweza ukawa na nguvu leo za kijeshi, mimi nikawa dhaifu kesho, na mimi ninaweza nikapata nguvu nawe ukawa dhaifu. Kwa hivyo tutaendelea katika hali hii. Unifukuze leo, mimi nikufukuze kesho. Uniuie leo, kesho na mimi nikuuie. Unipore mali zangu leo, kesho na mimi nipore mali yako. Unaona ya kwamba tutaendelea kuishi katika hali hiyo. Ndio maana tunaomba, hatushurutishi mtu, hatuwezi kushurutisha mtu. Tunaomba Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, Wavira, Wanyamulenge, tukubali tukae chini. Tuketi chini tuweze kuelewana kupitia njia za mazungumzo, njia za mabunduki na mabomu, marungu, makisu, kujihami katika vifaa hivi vyote vya kuuana havitakuwa suluhu sahihi la matatizo tulio nao. Matatizo tulio nayo ni ya kuketi chini. Wazee wa Kinyamulenge, wazee wa Kifuliru, wazee wa Kibembe, wazee wa Kinyindu, wazee wa Kivira. Tuketi chini, tuketi chini wazee wote wa makabila haya yote tuweze kuzungumuza. Kwa kweli tunajua makosa yetu na tunajua walioyasababisha. Na kuketi chini kwetu ili tutafute suluhu la matatizo haya kunaweza kukawa sahihi iwapo sisi sote tutakubaliana kuweza kusahihisha haya makosa yote. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawaomba wale wapatrioti, wazalendo wa kweli kutoka makabila yote, tuungane bila chuki na ubaguzi, tuungane bila unafiki, tuungane bila michezo yoyote ile ya kisiasa, tuweze kutafuta amani kwetu. Mubembe hatapata maendeleo na amani ikiwa Mnyamulenge hana. Mufuliru, Munyindu, Muvira hawatapata ikiwa Mnyamulenge hana. Mnyamulenge hatapata ikiwa Mubembe hana. Mufuliru na Mubembe na Munyindu hawana amani. Na kukosa amani kwa Mubembe na Mufuliru na Munyindu kumekosesha mpaka chumvi isifike Minembwe, sabuni isifike Minembwe, sukari isifike Minembwe, soko isileme Minembwe. Siku Mubembe atapata amani, Siku Mufuliru na Munyindu na Muvira watapata amani, na Munyamulenge atapata amani automatically. Siku Munyamulenge atapata amani, Mufuliru, Mubembe na Munyindu nao na Wavira watapata amani automatically, kwa sababu amani ya kila mmoja imefungana na mwingine. Kila mmoja ana funguo ya amani ya mwenzake, kwa sababu hauwezi kunikosesha amani wewe utegemee kuwa mimi nitakupa amani. Utakachonipa ndicho nitakurudishia. Ukinipa amani nitakupa amani, ukinipiga kwa vita nitakujibu kwa vita. Kwa hivyo acheni tukae chini kama watoto wa nchi moja ambao wanaelewa ya kwamba hakuna kabila litaangamiza kabila lingine na hakuna mtu atamwangamiza mwingine. Basi tuketi chini tuangalie, kwa sababu yanayotungoja mbele ni mengi zaidi kushinda haya ambayo yamepita. Tunahitaji mabarabara mazuri, na hivi vita havitatupa mabarabara mazuri. Tunahitaji mashule mazuri, tunahitaji mahopitali mazuri, tunahitaji nyumba za kifahari, magari ya kifahari, tunahitaji kufuga, tunahitaji kulima, tunahitaji kuzaa, tunahitaji kuendelea kufanya biashara. Na haya yote ambayo tunayahitaji tutafanikiwa ikiwa tuna amani. Lakini tukiwa na vita hatutafanikiwa katika jambo lolote hata lile limoja, haitawezekana. Kwa hivyo ndugu zangu, nashukuru sana na mimi kuweza kupata fursa na nafasi ya kuweza kutoa mchango wa mawazo yangu haya. Basi ikiwa nimemkwaza mtu hapa, basi anisamehe, lakini mimi hayo ndio niliona kwamba ni mawazo ambayo nafaa na mimi nishiriki na mimi nitoe katika jioni ya leo. Asante sana, Mungu awabariki. Ni Ngarura Patrick.